Unanielewa?
Anaitwa Mac Dizzo,
Yeah.
mkongwe huyu wa muziki wa Bongo Fleva. Yeye anakuambia ni kizazi cha pili cha muziki wa Bongo Fleva. Hii ni King Jada Hotel kutoka hapa Morocco Square. Bongo Project. Tufuatilie kupitia akaunti zetu za kijamii kwa jina moja tu, bongo_project, halafu weka maoni yako, lakini pia tuambie ni nani ambaye ungependa tumshushe katika meza ya Bongo Project katika mwendelezo wa vipindi vyetu vinavyofuata. Lakini pia unaweza kutufuata kule katika YouTube channel yetu na ukaweza kusubscribe, ukatazama, halafu ukatoa comment zako na ukabonyeza kile kialama cha kengele ili kusudi tukiweka video nyingine kikukumbushe kwamba kuna mzigo mpya umepanda. Sio?
Yeah.
Mac D bado tuko naye siku ya leo, ana vingi vya kutueleza. Mimi ni Bavuga JR, unaweza kunifuata pia kwenye account yangu ya Instagram kwa jina hilo hilo tu la Bavuga_JR, halafu kaniambia kipi ambacho tunako na tunaweza kushare vitu kibao mimi na wewe tukapiga story kupitia ukurasa huo. Hapa tunaweza tukapata huduma nyingi. Kuna sehemu ya malazi, chakula, vinywaji, lakini pia sehemu ya kupumzika. Lakini usisahau kama una mikutano yako ama una vikao, karibu sana King Jada Hoteli. Hapa uweze kupata huduma safi kwa gharama nafuu sana. Brother, turudi hapo.
Yeah.
Album yako ya kwanza ulitoa mwaka gani?
Unajua kipindi hiko tulikuwa tunapiga piga sana masingo. Mimi albamu yangu, mimi niko na albamu kama mbili. Sikutoa albamu nyingi tulikuwa kwa sababu ilikuwa yani kipindi nafikiria kutoa album, nilitoa album kipindi soko ndo
Linaelekea
liko linaelekea kupotea.
kuzima huko mbele.
Lakini nibahatika albamu ya kwanza nilipata kidogo, albamu ya pili ikawa ndo soko na issue yenyewe ndo inabadilika tena inakwenda kidijitali. Kipindi hicho tulikuwa tunapiga pia masingo sana. Yeah. Kwa hiyo nilikuwa na albamu mbili, nilikuwa na albamu moja inaitwa Hali Yangu.
Okay. Ulikuwa na album mbili. Hali Yangu na album ya pili ilikuwa ni
Yes. Alafu ilikuwa inaitwa, nimesahau jina,
hiyo ya kwanza ulitoa mwaka gani?
nilitoa mwaka 2005.
Ilikuwa na ngoma ngapi vile ndani?
Ilikuwa na ngoma kama 10 hivi.
Unaweza ukazikumbuka ngoma zote zilizokuwa mle ndani tukazifahamu?
Siwezi kumbuka, waambiwa angalie Boomplay, nimeweka Boomplay wataona.
Ngoma zote zipo kule.
Kama 10, kuna albamu zote mbili kwenye Boomplay zipo kule, yes.
Zipo kule. Na zile ngoma tulikuwa tunapiga single single pia zinapatikana kule zote.
Zipo zote, zote zinapatikana, single zote zipo na album zipo.
Okay. Umeweka lini Maki?
Nimeweka muda lakini nimeweka muda sana muda nimeweka muda.
Wewe ni mjanja mjanja sana.
Nimeweka muda.
Muda mrefu sana.
Muda nimeweka muda lakini sasa maokoto sijaelewa yanakuwaje mpaka leo.
Kwa nini? Tuongee hapo. Namna ya kupata maokoto kupitia digital platform kwa wasanii iko vipi?
Bado changamoto, bado changamoto.
Nini changamoto yake ni nini hasa?
Bado changamoto kwa sababu hamna uwazi katika hilo.
Okay.
Yeah.
Na zile account anakuwepo mtu ambaye ana manage au kampuni ambayo umeikabidhi ili kumanage.
Kampuni umekabidhi, kampuni imekabidhi ndio inajua kila kitu na inajua kuambia bana hii kiasi umepata nani hawa, wewe una labda utapata kiasi hichi hivyo.
Moment. Mle ndani kuna namba ambazo zinakuwa zinaonekana, si ndio? Labda pengine mlikubaliana kabisa zikiwa namba hizi utapata hiki, utapata hiki.
Of course ipo hivyo.
Ama ilikuwa kwenye mabano sana.
Ipo hivyo lakini bado.
Shida nini sasa? Mbona tunaona na watu wanasema kwamba digital inalipa sana na watu ndio wanakokimbilia.
Digital inalipa na digital inalipa kwa nini inalipa vipi?
Sasa
Digital inalipa especially kama ukiwa na rotation kubwa. Kwa maana ipi? Kwa maana lazima upate rotation, airtime, upate nini, upate yani hiyo. Ndio maana wasanii na sasa hivi wanapenda sana makiki, wengine wanatembea hata uchi mali tu wamzungumzie waende kumpekua zile katika miziki yake.
Hujawahi kufanya scandal?
Si hatuna, sio wasanii wa ma legend hatuna hizo habari.
Brother, ile sugar mami ilikuwaje?
Sugar Mami sasa ilikuwa mshikaji wangu katika group yetu la Ugly Face ile. Ile group yetu la Ugly Face ile. Na kulikuwa na mshikaji wangu mmoja anaitwa Nigga Daz, Easy Daz. Mtoto lala hapo Sharif Shamba au sio bwana? Sasa hivi yuko zake Amerika au sio bwana? Huo Easy Daz alikuwa ana mizigo miwili, ana demu moja mtoto doctor anasomea yuko chuo kikuu, alafu ana ngoma nyingine nani, ana ngoma nyingine iko bosi moja TRA hapo au sio bwana? Kwa anakula huku mokoto anaenda kuruka na
Ana bebe yake nyingine.
sasa mimi si artist bwana, nikatoa ngoma sio Sugar Mami. Kachukua
Na ile mkasa ambao muongelea mle ndani ndivyo ambavyo ilivyokuwa.
ndio hivyo hivyo, yani ile nyimbo true story ya lifestyle ya mshikaji.
Mshaji.
Tuligombana kidogo, lakini kama mwanangu wewe sio wao ushaachana wewe ndio unaweza kueleza kwa mama Amerika.
Najua una pesa na umedata nami,
Data nami oh, na kumuomba Sugar Mami Punguza wivu nami sugar mami, mama kubwa, sugar mami, mama kubwa, sugar mami.
mami. Sugar mami, mama wa. Verse yake ikaendeleaje pale?
Na mwaza na verse ya kwanza au verse ya pili, mami sachanganyikiwa.
Yoyote ambayo ipo karibu brother.
Na mwaza napokuwa na wewe napata na kiwewe, mama kubwa uelewe. Na wewe seka mimi kwake mateka, zimi mapendeje wala zimi mashefa. Lakini mami umenistiri, umenipa diri, naonekana kibopa tajiri.
Didi
Punguza wivu nami sugar mami, mami kubwa usinigande kama ruba, nimechoka nile kalinye kalinye. Kama vipi tafuta mwingine, mi so sex machine, so sikupendi utaua bendi, niache naye japo sasa weekend. Hakika mimi kwake nimekwisha, kama uamini muulize Mr. Misifa. Sumie pesa kama fimbo, ndege niliyenasa kwenye wako ulimbo.
limbo.
Ma, najua una pesa.
Nasikia ukamrusha shemeji pia mle ndani. Kwamba kuache uspendi na ngoja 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 ngoja.
Yani hapo aniache ni
Alimrusha Brenda pale.
nakupenda hata kama una kitu.
Brenda. Hivi yuko wapi Brenda kwanza?
Mambo ya ngoma tu hayo.
Ah, tuliza leo. Na Brenda yuko wapi?
Miaka mingi toka 2005 kutoka mwanza mwanamke 2005 nafikia.
Ah, hayupo tena nyumbani sasa.
Yaani ni hivi.
Maki mimi namfahamu Brenda.
Hayo mambo ya nani, mambo ya nani? Mambo ya ukongwe tu, mambo ya muziki sio.
Noma sana. Of course Dully alifanyia haki sana ile chorus ya
Vibaya mna Duli sina mambo yake, Duli mtu mambo hayo. Ndio maana Duli unakalia sana, yani imemuhusa, yani anaisikia ile ngoma kutoka kwenye moyo yani.
Ilikuwaje kumpata Dully ilikuwaje kwenye ngoma? Kwa sababu nakumbuka wakati huo kwamba alikuwa ni chorus killer kwa wakati huo Dully.
Duli Kola kila Duli sio mboi, Duli mimi nakaa Sharif Shamba, Sharif Shamba hapa chini hapa Bungoni Sharif Shamba, Duli anakaa mtanani pale juu pale nani mtaarusha juu pale karibu na mtaarusha hapa juu karibu na Kariakoo hapa. Duli alikuwa anakaa pale. Kwa hiyo Duli mimi mwanangu kabisa yani.
Yeah, okay.
Kwamba mimi nikitaka kitu na Duli namfuata kwake, naongea na bi mkubwa na yani hii kwao anaingia kama anavyoingia. Na yeye kuta kwa anakuja kama mkwao, yani ni mwanangu kabisa. Kwa hiyo namuibukia au sio bwana? Namuibukia, namwambia bana kuna moja mbili tatu. Tena Duli alipendekezwa na P-Funk kwa sababu mimi nilipoenda kufanya ile nyimbo kwa P-Funk tukawa tunajadiliana hapa na P-Funk hapa bana, hasa hapa kae nani?
Nani sasa akae hapo kwenye chorus? Nani akae?
Akasema bana, akasema huyu atataja Duli. Duli anakaa hapa.
Mwenyewe akae.
Kabasi ile maisha. Kachukua biti mimi nikampelekea Duli, biti ili hapa, ngoma hii hapa, imba hivi.
Kamwacha Dully. Wewe mwenyewe ndo ulimpelekea Dully mpaka maskani.
Mimi ndo nimpelekea Duli. Maskani bana, ngoma mdundo hapa, maneno haya hapa, pita humo.
Alitaka shilingi ngapi Dully kufanya chorus ile ngoma?
Duli hakutaka hela, atatakaje hela kwangu mimi kakake? Duli mimi mdogo wangu. Yaani atatakaje hela? Of course tulikuwa kuna facility lazima utekee, lakini sio.
Sio hivyo.
Na kipindi hiko sisi tulipo katika kurekodi, sisi tunaangalia uwezo wa mtu. Yaani kwa mfano katika recording mimi naweza kufanya na mtu wote, lakini naangalia na uwezo gani.
Atanipandisha, atanishusha, atakuwaje?
Atanipandisha na nikiona huwa ananishusha mimi nitaimba naye vipi? Lakini nikiona huwa ana uwezo ndio inaishia hapo, unaenda kupiga ngoma. Yaani ndio iko hivyo, featuring zetu ziko hivyo.
Kiroho safi.
Kiroho safi.
Producer alirekodi albamu yako ya kwanza alikuwa nani?
Alikuwa Master J na nani? Na Said Komori.
Saidi, mzee wa vinanda yule.
Napiga ile ngoma yangu njoo ucheze na mimi.
Cheza nyuma nami, cheza na mimi shore.
Njoo ucheze na mimi shule, njoo ucheze na mimi. Punguza kiuno laini, njoo ucheze na mimi. Hata na hicho kimini, njoo ucheze na mimi. Unaona?
Cheza kiuno nami.
Njoo ucheze na mimi shule, njoo pali nami, njoo ruka nami kono hewani kama unapenda ifani, nikupezeze, nikubembeleze. Njoo tucheze mitindo ya swede swede, na kutamani we wangu mahanani, ani mtu mzima mambo hadharani, nakupenda pia, nakutaka pia, wawa mchizi na kufagilia, njoo ucheze na mimi, hala.
Na kutaka pia wa nchi na kufagilia.
Njoo ucheze.
Edaskendo.
Muona bwana?
Noma sana. Umefanya vitu vingi sana kwenye game vikubwa ambavyo kimsingi ambao tumelizungumza la kuweka hii makumbusho ya kihistoria ya sanaa hususan ni muziki.
Yeah. Yeah. Yes.
Sanaa nyingine nadhani zipo kama uchoraji na baadhi ya vitu, ila kwenye swala la muziki tumekuwa tuko nyuma kiasi fulani hivi.
Yeah, wanazo. Yeah. Kwa sababu hata wenzetu tukiangalia tukirudi nyuma, kwa mfano America kuna ile Walk of Fame. Zile ni history za nani, ni kama ni history za music ambazo vitu kama vile inatakiwa kuwe na nani, kuwe na kama hawa nani makumbusho hawa.
Makumbusho hapa, makumbusho ya Tanzania. Kuna sehemu kabisa kwa ajili ya makumbusho ya art ya muziki wa kibongo.
Ya muziki.
Alafu wale ndio wanaweza kuprovide ile walk of fame, kutoa kama kitu anachofanya Sugu sasa hivi.
Sawa sawa.
Na lakini sasa hivi inatakiwa kiende zaidi, kiende viral na government iingie pale.
Kiende viral.
Yani isiwe tu unamheshimisha mtu leo alafu baadaye anaingia na zake uchochoroni, maisha business as usual, anaishi maisha yale yale. Kwa hiyo inatakiwa iende ndani zaidi, deep zaidi, kuona kwamba je, hawa wanaoheshimishwa na kitu gani kingine wanaweza wakapatiwa wakaweza kusustain katika maisha yao.
Sawa sawa.
Yani sio tu na kuheshimisha leo nikishakupa ndo nani ahadi yako na mtonyo wako ndo umetoka hiyo. Yani inabidi kwa Sugu alivyofanya kwa uwezo wake ni sahihi na anastahili sifa na pongezi. Sasa anatakiwa aongeze nguvu pale ili kile kitu ambacho kinaweza kusaidia taifa kwa ujumla.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Isiwe tu Sugu ya Sugu, yani Sugu anahitaji pia
Kwa maana ya kwamba msanii yule apate kitu chake ambacho anastahili kupata, lakini pia na taifa litapata kiasi fulani kutoka kwa yule msanii kutokana na kile alichokipata.
yes, wale msanii alichokipata na yeye kama basi yataendelea yani ya win win vizuri ya, na kama kuna namna ya kuweza kumwendeleza yule mtu na maana ushamheshimisha mtu, na maana wewe mwenyewe umekubali huyu mtu ana heshima na anastahili hivi vitu.
Ndio. Na maisha ya wote wawili yataendelea, msanii ataendelea kuishi vizuri kutokana na hii.
Kwa hiyo kama haiko katika engo nzuri, basi mtafutie engo ambayo ataweza kuenda kukaa level ile yeah.
Kaa vizuri zaidi. Sawa sawa. Changamoto ambazo ulizipata Mac D wakati unaanza muziki ni zipi hasa?
Yeah. Changamoto kubwa sisi ilikuwa kwamba ilikuwa ndio hiyo kuaminisha wazazi kwamba huu sio uhuni. Tulipambana sana. Unaelewa? Tulipambana hata media kipindi hiko ilikuwa kupiga muziki haipigi, napiga ilikuwa inapiga radio moja tu, Radio 1.
Radio yes.
Kipindi cha rap time watu wanajikusanya wanakwenda kusikilizia saa 6 mchana hiyo. Kila Jumamosi wanaenda kusikilizia. Kwa wale kwa watu wanasikiliza kweli muziki. Kwa maana hiyo changamoto ilikuwa nyingi, radio ilikuwa chache. Lakini baadaye tumepambana, muziki ukawa unaeleweka sasa. Zikaja radio zingine zinapokea, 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 zinapokea. Kwa mpaka sasa hivi ninapoona vijana wana cruise na maisha mazuri katika muziki, nafurahi. Lakini kuna vitu ambavyo sisi tumevisahau kuviweka sawa, ndio tunabidi sasa tusikae mbali, inabidi turudi tuviweke sawa ili mambo mengine yaende.
Unadhani sisi kama Bongo Project tukasema leo hii tuandae tuzo kwa ajili ya Radio One kwa kusapoti muziki wa Bongo Fleva, tutakuwa tumeitendea haki?
Yeah. Yes. Yeah, of course, kwa sababu hamna mtu ana recognize hicho kitu. Unajua tatizo wa bongo sisi ya bullshit yani wabongo sisi yani kwamba kila mtu anaangalia hapa tuna na sasa hivi na yani wewe haona time na mtu. Yaani mtu anaangalia yeye amepata nini basi. Lakini hawezi kukumbuka kama mimi kupata kwangu mimi kama sio yule kuchezesha mimi hapa nisingepata. Kwa hiyo lazima wewe sasa wewe mwenyewe umheshimu yule ambaye alochezesha. Ndio maana utakuta Mtoni Nicki Minaj alikutana na Lauryn Hill, kama anachanganyikiwa yani.
Sawa sawa.
Yeye anamheshimu, anampa respect zote. Lakini hapa msanii wa sasa hivi kutana naye kama atakujali wewe. Wala kuna legend ashafulia huyo.
Ushasikiza pia interview za Jay-Z?
Ah, sijasikiza nyingi.
Hawa haachi kumtaja Lil Wayne pia.
Yes. Ndio vitu kama hivyo tunazungumza. Kwamba anakumbuka kama yani bila hata kina hawa kina nani wakina Drake, wakina Nicki Minaj wana hela sasa hivi kuliko hata Lil Wayne.
Yes.
Lakini wale wale bwana hawezi kuacha kumtaja Lil Wayne kwa sababu anasema bila yule kuchezesha mimi ningefika hapa.
Interview yoyote.
Lakini sasa hivi vijana hawana respect hiyo, hata umchezeshe vipi, akishatoboa akishapata maisha yake anakuponda na kukandia kwanza. Unajua bongo makandia. Mimi nakwambia.
Nyinyi mliwezaje kuupeleka mziki viral wakati hamkuwa na Facebook, kuna Instagram, hamkuwa na YouTube, hamkuwa na chochote cha kidigitali, lakini mziki wenu uliweza kuvuka boda na ulifanya vizuri sana wakati huo?
Yeah. Bwana Madojo juzi nikutana naye ananiambia kitu kwamba bwana sisi kipindi kweli waliingia kipindi ambacho kweli hamna mambo hayo. Kizazi cha tatu sio kina Madojo. Walikuwa kwenda kupiga show Uingereza. Nikamwambia Uingereza muziki wenu ulifikaje? Ndio hiyo ujue ndio wanasema kwamba muziki yetu sisi kwa inapenya bila Facebook bila nini.
Ilikuwaje? Mlifanya nini mpaka mziki ukawa unasumbua namna hiyo?
Unajua katika Afrika Tanzania ilikuwa inaongoza kwa music, hip hop music Tanzania.
Yeah.
Hamna Nigeria, hamna nani, hamna nani, Tanzania ndio ilikuwa inaongoza kwa music.
Umeelewa? Kipindi hicho yani Tanzania, Afrika yote inatafuta namna gani itaweza kupata muziki wa Tanzania. Kwa hiyo muziki wa Tanzania ulikuwa kama hot cake, watu wanasafiri kutoka mbali kufuata muziki wa Tanzania. Na kwa kipindi kile mtu kuchukua ma CD ala mareko, yani ilikuwa rahisi.
Sawa sawa.
Muziki ulikuwa Tanzania, Afrika yote nakwambia.
Kumbuka.
Hip hop ilikuwa Tanzania. Afrika inafuata Port, ilikuwa inafuata Guinea, alafu ilikuwa inafuata Senegal. Yaani Nigeria haikuwepo. Lakini sasa baadaye ndo kidogo baadaye sasa dijitali zilivyoanza zile, muziki wetu kwa unapotea, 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 unapotea.
Na kopi sana wazee.
Na mpaka sasa hivi unapotea kabisa kwa sababu vijana hataki kuumiza kichwa. Anakopia na paste, producer anachukua beat hili, anabadilisha vionjo viwili tatu, anatia gitaa lingine, lakini kiki zile zile, wewe unakuja unapita. Biashara imeisha tu, nakunja lao, maisha yanaendelea. Yaani hamna kuwaza. Na maana muziki unakuwa ukisikiza leo, kesho unataka kusikiza tena, unataka ushauchoka.
Lazima Big G.
Yani hausikilizi kwa muda. Yani sijui nikwambieje, yani ule muziki haujachukua muda mrefu mtu kuutengeneza. Kwa hiyo pia hata katika
Kusustain pia.
kusikiza kwako kuishi ni vigumu, kwa sababu kwamba unakuwa wewe umekopi ndio utakavyoondoka, kwa sababu wewe umepata kiurahisi, kwa lazima uende kirahisi.
Ulivyokuja ndivyo utakavyoondoka.
Naelewa. Lakini kama zamani wakina P-Funk walikuwa wanakaa, wakina Master J wanapika ngoma.
Hivi kwa namna unavyoona, Witness mmoja alikuwa anapiga naye story akisema alikuwa na tabia akitaka kusafiri kwenda nje huko anabeba CD nyingi sana za wasanii tofauti tofauti.
Ndio. Ndio.
Bana Mark, mimi naondoka naenda sehemu fulani, letee ngoma zako.
Yeah.
Kwa analetewa na wasanii tofauti tofauti, yeye anaondoka nazo anafanya.
Ndio.
Na walikuwa wasanii wengi wa kizazi hicho ambacho kimepita walikuwa na tabia hiyo pia.
Na wabongo wengi ndio hivyo.
Hivi sijui ilikuwa kama ni culture ambayo tulikuwa nayo kwa wakati huo.
Na hiyo sasa ndio ilisaidia kusambaza muziki wetu.
Unavyoona sasa hizi wadogo zako, kuna mtu yote mwenye love ya namna hiyo kusema mbebe apush afanye nini?
Sasa hivi ndo yani sasa hivi ndo muziki wa sasa hivi ndo hamna love kabisa yani. Kama juzi hapa nimeona mtu anashare, nipe mkono sijui nikuloge, nipe mkono mimi, yani ile mpaka wanatishiana kwenye mambo ya kulogana yani kwamba imekuwa sasa yani no love, kwa maana kwamba wanaogopana kiasi kwamba nasema unaweza kwa uchawi, unaweza kwa nini? Yani hivyo, yani wanatishiana mambo ya kulogana, unaweza kwa hilo, unaweza yani unaelewa. Kwa hiyo watu kama hao washafikisha level ya kutishiana kulogana, ina maana hapo hawezi kuja love hata ifanyeje. Ina maana kwamba hata ukisema utaweka chungu kimoja, lakini kila mtu atakuwa na doubt tu ataniroga. Yani hiyo ndio kitu ambayo inawatenganisha kabisa wanamuziki wa sasa hivi. Wenzetu wa Nigeria, unaona Nigeria wanaposhikamana.
Yeah.
Nigeria wanaposhikamana wale, unaona hasa, ngoja nikwambie sasa, nataka kuona kitu kimoja. Bongo hapa, hebu nitajie wasanii 10 20 wako juu, wako juu kwenye level labda tuseme ya Diamond, Kiba ile nani na level ya kina Rayvanny. Hebu nitajie 10 au 20 Tanzania ambao wako juu ile
Ambao wako juu. Umeshataja Kiba, Mondi, umetaja Rayvanny, umetaja Harmonize, Mario maybe.
na nani tena?
Unanipa wakati mgumu, Nandy na wengineo ambao 20 kiuhalisia ni ngumu kufika.
Wanaweza kufika 20.
Tuende na jibu la jumla ambalo liko wazi.
Na kiuhalisia sana kitu hicho nachosema, kama wasanii wako wengi sana ni wazuri mno kwa kizazi hiki cha sasa hivi, lakini kwa nini uje kujiuliza kwa nini top player pale wanakaa wasanii watano 10 wale wale, na wakati wenzetu wa Nigeria kuna wasanii karibu 10,000 na wote wanafanya vizuri.
Sawa. Anakuja tu afu hujui hata ametoka wapi.
Yani kama kwa mfano huyu Burna Boy sema na Diamond ni mkubwa katakuja kuliko Burna Boy kwenye game.
Mkubwa kwa muda, of course, kweli.
Unajua kuna kitu kimoja watu wanajui. Kuna umri na kuna ulegend. Na ndio maana watu wengi sasa hivi wakiwaambia legend wanakata mimi sio legend, anagopa, wanafikiri umemwambia mzee. Sasa mtu anaweza kaanza muziki na miaka 15 akafika miaka 35, anakuwa na miaka mingapi?
Of course. 20 kaitumikia mo katikati.
20. Mtu anaweza kaanza muziki akatoka muziki yeye katika umri atakuwa na miaka mingapi? 35, si ndio? Mtu anaweza kaanza muziki akatoka kwenye muziki ana miaka 45 na ndo ametoka.
Of course.
Sasa wewe utamuita legend?
Kwenye mziki hatakuwa legend sisi. Hatuwezi tukamhesabia.
Lakini kwa hiyo ndio maana hicho kitu ambacho na mix sasa ndio kitu ambacho watu wana mix ulegend na umri.
Ila tutampa heshima ya uzee wa umri.
Kuna watu wengine ma legend wameanza muziki wadogo, Kwa mfano kama Nyandu Tozi ameanza muziki mdogo.
Mm.
Umeelewa? Hiyo ni kwa hiyo hata mtu akitoka sasa hivi anaweza ana umri mkubwa kumpita Nyandu Tozi.
Mm.
Lakini haimaanishi kwamba yeye ni legend kwa sababu ana umri mkubwa.
Mm. Tuchukulie tu Nyandu pia kaanza kabla Diamond pia kiuhalisia.
Of course, of course.
Ku
Ulegend unachukulia ubobezi katika fani au katika kitu fulani.
Kitu fulani.
Kwa mfano wewe hapo katika tasnia yako ya uandishi wa habari, ukiwa una miaka 10 katika uandishi wa habari, ina maana kama wewe ni legend.
Mm. Mbona useme kwenye mziki japo ngoma zangu mbovu?
Mimi nimekutambua kwenye uandishi wa habari, na mimi ndo nakwambia kwenye uandishi wa habari, sababu sijajua kama wewe msanii.
Maki.
Umeelewa?
Sio? Mm.
Kwa hiyo watu wanajua wewe ni legend.
Of course.
Lakini akija mtu sasa hivi hapa anaanza kushine kuliko wewe, ana umri kuliko wewe, ana miaka hata 50, lakini ndo anashine sasa, vyombo vya habari, akitangazia habari kila mtu anamuona yeye.
Mm. Mm. Anashine. Mm.
Umeelewa? Lakini tuwe kusema yule legend.
Sasa tusema ni mzuri kwenye kitu fulani lakini si legend.
Yule ameshine, ndo kipindi chake. Sio legend.
Yeah.
Kwa hiyo ndo naomba watu watofautishe, waangalie, wasiite tu mtu legend. Wamuite mtu legend kwa vigezo, kwa kustahili kumtwa huyu kweli ni legend. Kweli amepigana hivi vita kwa mpaka kufikia level hii.
Sasa. Mm.
Sio tu legend kwa sababu mtu mzima na midevu ndo legend, no. Hatuendi hapo.
Noma sana mzee.
Yeah.
Tumeangalia hawa watu ambao wako pale. Nikaa najiuliza kwani TID na Chila wako kwenye kizazi cha ngapi wale?
Kiadira Chila wale kizazi cha tatu cha kina JMO.
Cha tatu. Sawa.
Cha tatu. Cha kina Duli, ni wasau Duli.
Ulikuwa unaongelea
Mama nakwambia nikumbushe Duli, TID, Kiuchila, ndio huko kina Nature, ndio huko umu wako umu, yes.
Wako humo ndani. Sasa ulikuwa unaangalia pia, ulikuwa unasema kuhusu love ile ambayo inatoka kwa moyo, yani iko deep umo. Achana na ile ambayo tunaiweka kwenye sura ya kunafikiana.
Kwenye face ya.
Tunaongea majuzi na AY.
Yes.
AY akatoa mfano mzuri sana. Akasema tu pia kuhusu Nigeria. Nigeria kila siku tunasikia wasanii wapya na hawabaki kuwa tu king underground, hawafanyi hiyo kitu.
Yeah. Hivi. Yes.
Isipokuwa utamsikia leo fulani, kesho hayuko pale tena, yuko juu.
Yule.
Na
Silema mfano mtoto mdogo ulema.
pengine hata wale ambao wamemshika mkono tayari kashawazidi. Si ndio?
Na watu wanafurahia hiyo.
Na akawa anasema pia, alitoa mifano iliyo hai. Alianza na watu waliokuja hapa Bongo, wakawaleta P Square, wakaondoka. Wale walikuja wakati hawajulikani, lakini waliwaleta P Square.
Ndio. Ndio.
Wakati P Square yuko vizuri, alivyoletwa hapa akaona kumbe kuna soko la muziki wetu.
Ndio.
Alivyorudi akamleta P Square, alivyokuja alikuja na J Martins kama mpiga vyombo wao.
J Martin, yes.
Walivyorudi J Martins akaja kama msanii Yori Yori na ngoma zake nyingine, si ndio?
Kama msanii. Yes.
Alivyotoka akaenda kumleta Davido na Tekno, kizazi hicho, na wenyewe wakaendelea kufanya.
Davido na Tekno, Kabalani. Hivyo.
Sisi kwa nini hatuna huo thubutu?
Ndio sasa
Ina maana tuna miko ambayo tumeiruka, au hawa wadogo zetu hatukai nao na kuambia bwana kuna 1 2 3.
ya sasa ndio hivyo kuwapata wadogo zetu wenyewe, utawapata watakusikiliza wewe legend, watakuwa wamefulia.
Mm?
Lakini kiukweli mnachozungumza, tunazungumza kitu cha msingi sana. Na ndio kitu tumetaka kuzungumza pale nyuma hivyo kwamba ndio maana nimekuambia nitajua wasanii 20 na unajua wewe wa Tanzania.
Mm.
Umeelewa? Hiyo ndio maana yangu hiyo.
Okay.
Kwa maana ukiangalia wasanii wako wengi, lakini mbona hata 20 hawafiki kule kwenye level ambao wanaishi maisha mazuri, maisha yale. Umeelewa? Kama zile endorsement inabidi kwa mfano wasanii wanapata endorsement na wazidi watano.
Mm.
Kwa nini? Kwa nini kusiwe na wasanii hata 40 au 50 wote na endorsement wana yani hata unaelewa, yani unaona kweli game imechanganya. Lakini sasa hivi unasema game imechanganya, ukiangalia katika leo kwa juu watu wanapata endorsement wasanii wanne hawazidi wanne. Sasa hiyo game imechanganya vipi?
Mm.
Kuna kitu kinakosea kwenye hii game. Kuna watu wana password ya hii game ambao hawataki kuifungua. Na ndio wanasababisha watu wachukiane, wanapenda hivyo, kuwa na chuki, kuwa na nini, wanapenda hivyo kwa sababu wana benefit.
Mm.
Yaani kwa hiyo ili kutoa hiyo ni vita ya kimaslahi, inabidi sasa hapo watu wavalie njuga, wapambanie, sio kitu hakitakuwa rahisi kwa sababu inaonekana kuna maslahi ya watu hapo.
Mm.
Kwa sababu kwa nini watu wachukiane bila sababu ya msingi? Kwa sababu kama wewe fulani na huyu fulani, huyu atapata kutokana na muziki anaopiga na huyu atapata kwa muziki anaopiga.
Mm.
Kwa nini tuchukiane? Ndio maana Nigeria, unajua Nigeria sio kwa sababu wamesoma wengi, au si nini, kwa sababu kwa mfano kama ile yule nani Burna Boy alimuita katika show yake O2 Arena, nani yule Lema sijui
Mm. Yes.
yeye mwenyewe Lema baada ya miaka 5 mbele yeye kajaza ile O2 Arena Uingereza, nazungumzia hapo, kajaza ile O2 Arena akawaalika akina Burna Boy waje kwenye show yake.
Mm.
Lakini sasa hivi wasanii waliokuwa katika level ya juu hawawezi kuitana kushiriki kitu kimoja kwa sababu wanaogopa watarogana.
Mm. Lakini juzi si umesikia Harmonize alialika wasanii kibao kwenye uzinduzi wa albamu yake. Usikia alitoa mwaliko na kwa albamu yake, lakini wasanii wengi hawakwenda.
Sasa ndio maana wametoa mwaliko.
Na pointi yao kubwa ya kusema kwamba kwenye ile album yeye kashapiga mpunga, wenyewe waende akafanyaje?
Umeona sasa hapa.
Mm.
Unajua hapo ndio maana nakwambia kuna ubinafsi mkubwa sana katika industry ya sasa hivi. Yaani mtu afurahie wewe mafanikio yako.
Mm.
Kwa sababu kama ule kapiga mpunga si mafanikio yake, na next time nikija kwenye shughuli yako na atakuja, mimi nitapiga mpunga kwenye shughuli yangu utakuja.
Mm.
Yaani ule mpunga wa Harmonize wewe unataka upate vipi?
Mm.
Mpunga wangu mimi, dili yangu mimi. Nimekualika wewe uje hapa ule unywe ufurahie dili yangu mimi nimewini.
Eh.
Kama kuna issue biashara mimi na wewe tuzungumze, ambapo hiyo biashara itakuwa mimi na wewe, sio kwenye dili yangu, kwa sababu mimi nimepiga dili, wewe leo kuume.
Mm.
Sasa hiyo ndio nasema wabongo ndio wanapokosea. Kwa sababu wewe huwezi kuuma kwa sababu Harmonize kapiga dili. Dili ya kwake kachonga mwenyewe dili yake. Nimekualika wewe, wewe ulijua, nisingekualika wewe wala nisingefanya hivyo. Wewe ungejua kama mimi nimepiga dili.
Mm.
Umejua sawa, njoo tuongee naye, njoo na dili yako. Tunaweza tukazungumza, labda tukikaa mimi na wewe nitakupa njia kwa mwanangu.
Mm.
Da, mimi nilipita hivi basi wewe pita hivyo. Sometimes mnakutana mnaweza ndio maana nasema hamna hiyo kukutana kwa sababu kila mtu ana wasiwasi na mwenzake.
Mm. Fid Q alisema
Kila mtu ana wasiwasi na mwenzake.
mm.
Mtu anahofia, anaona pale nikienda pale mtu atachukua nyayo yangu pale. Umeelewa? Mambo haya hapo yameingia kwenye game sasa, ambao sisi zamani game hiyo ilikuwa hamna. Yaani sisi mambo sijui ya kurogana sijui nini.
Fid alisema tunaogopana kwa sababu hatujuani.
Ndio hivyo. Ni kweli tunaogopana kwa sababu hatujuani.
Eh.
Mtu lakini watu wao wanajuana, sio tujuane, wanajuana.
Mm.
Sasa kwa mfano Diamond anamjua Harmonize.
Anafahamu vizuri sana.
Sasa Harmonize na Diamond si reality kwamba Harmonize babake Diamond.
Mm.
Hiyo atake astake alie afanyeje, lakini babake ni Diamond. Kwa sababu Diamond ndo kamfanya yule aonekane, anamfanya yule anukie.
Mm.
Yaani Harmonize atake astake ampe heshima yake tu Diamond. Vitu hivyo ndio hivi vitu vidogo vidogo hivi ndio vinaita mambo makubwa ya kuchukiana kwa nini?
Mm.
Kwa sababu huyu hataki kukubali kama anataka kama accept hivi.
Lakini Harmonize asha accept hiyo kitu na kila siku huwa anaisema kwamba mimi nisingefika hapa nisingekuwa Diamond, na interview kibao kafanya.
Ama Diamond. Ah, okay.
Kasema, lakini sio kwenye interview, hata kwenye show pia anapoenda kusimama, hata wakati anatoka Wasafi.
Sasa chuki inatoka wapi hapo?
Sasa ndo tunajaribu kuangalia tatizo lipo kwa baba, kwa mtoto, kwa majirani, kwa ndugu wengine waliobakia.
Sasa hapo mimi ndo nashindwa, ndo mimi hapo mimi nashindwa kuelewa sasa hapo mimi ndo hata mimi nashindwa kuelewa.
Au sehemu gani?
Hivi kweli unachukiaje mafanikio ya mtu?
Eh? Pengine wana vitu vyao ndani ambavyo sisi hatuhitaji hata kuviingilia, lakini tunachojaribu kuongelea kwa ujumla
Lakini kibinadamu, tuseme kibinadamu.
ni kutokea kutengeneza ama kutengeneza hadhi ya wasanii na sanaa zao, ama kutoa sintofahamu kati ya wasanii hao ambao wanakuwepo, ambao wewe ni wadogo zako.
Sasa unajua, ngoja nikwambie, unajua vitu kama hivyo huwezi kuingilia, unajua amekwazana nini.
Mm.
Lakini mimi nachosema kwa ujumla, yaani mimi nazungumzia in general, mimi nazungumzia in general.
Na hatuongelei wao tu, hatuongelei Diamond na Harmonize, tunaongelea general wasanii ambao wanakuwepo. Yes.
In general hata wasanii wenyewe wanaweza kaitana hii kwenye unaona kabisa wako kwenye wako sehemu, hata ukiona kikaa sehemu moja unaona kabisa kama kila mtu anamshtukia mwenzake, yani kama hawako yani inaweza ikatokea mistake yoyote, mtu akasema usiona, yani kwa kila mtu ndio mimi sikutaka huyu aje, yani kwa hiyo ndio maana sasa wanaogopana, unaelewa?
Mm. Wako willing kuwa pamoja. Ndio maana sikutaka mimi haya mambo.
Kwa hiyo ndio maana inatakiwa vijana wapunguze munkari, wapunguze nani, wapunguze nahitaji hii wanasemaje, wapunguze miemko.
Miemko.
Miemko. Alafu nyinyi vyombo vya habari ndio mnawapo wale mnawagonganisha, mnapigisha shoti wale wanapata ile miemko kwa sababu nyinyi waandishi wa habari ndio mnapigisha shoti, wao wanapata hiyo miemko. Lakini ingekuwa nyinyi na nyinyi mnajenga, wale watoto wangeweza kutulia.
Ukifuatilia vipindi vyote vya Bongo Project hatuna hivyo vitu, na huwa tunatamani sana kufanya hivi vitu, kukaa pamoja na
Basi ndio vizuri hivyo. Kama mfanyi hivyo ndio vizuri, lakini utakuta unakuta mwandishi wa habari.
mm.
Sikiza uone uone mwandishi wa habari anapigisha shoti vipi. Eti mtu mimi Harmonize nimekuja hapa naongelea hapa albamu yangu.
Eh. Mm.
Anakuja mwandishi habari anasema, hivi Diamond, unaelewa, unamkata mtu simu hivi Diamond ka nani? Ka alivyotoka pale umdai milioni 600. Yaani unaelewa, wakati mtu kaja pale kaja kupromote albamu yake, anazungumza albamu yake. Wewe mwandishi habari unatakiwa ujenge, tusaidiane kujenga, uongee vitu positive. Usiongee vitu negative ambavyo utasababisha Harmonize agongane na au Kiba agongane na, umeelewa?
Monde au
Yaani wewe ndio maana nakwambia waandishi wa habari ndio chanzo cha kupigisha shoti. Alafu wao wanapenda kwa sababu wao wanapata hela sijui kwenye YouTube, I don't know. Wanapigisha shoti lakini wanabomoa. Mimi nakwambia kweli, true story. Waandishi wa habari ndio wanabomoa, wanatangaza. Mimi sisemi waandishi wa habari mnanisikia, mnabomoa. Nyinyi ndio mnapigisha shoti wasanii. Umeelewa? Msanii kaja pale ana shughuli yake, anataka kukuelekeza shughuli zake. Wewe unamuuliza swali ambalo
Ninaenda kwa mwasimu wake.
kwa mwasimu wake. Lazima yule atajibu panic.
Panic na vitu vingine.
Kwa hiyo na yule akisikia atataka kujibu, atarudisha.
Tarudisha naye.
Kwa hiyo yani nyinyi waandishi habari mnapigisha shoti.
Ujumbe ameupata.
Acheni hizo.
Sawa, wataacha.
Nyinyi muulize mtu kufuatana na kilichomleta.
Okay.
Msilete mambo yenu ya kutaka kupigisha shoti watu.
Yeah.
Hiyo ndio chanzo. Hata wale ndio wanaona kwa waelewani kabisa. Na watu waelewana kwa nyinyi na mnataka wasielewane ili nyinyi na nyinyi mpate content, si ndio kweli? Samahani bwana, nimwachana lakini ndio kweli, au vipi bwana?
Endelea kutufuatilia kupitia akaunti zetu za mitandao ya kijamii ikiwa ni bongo_project.
Samahani waandishi habari bwana.
Halafu weka maoni yako humo ndani na sisi tutafanyia kazi. Usisahau. Mimi unaweza kunipata kupitia bavuga_jr. Share na mimi chochote ulichonacho kuhusu kipindi hiki ili tuweze kufanya kujenga zaidi, lakini pia unaweza kutuambia nani unamhitaji ashuke kwenye meza ya Bongo Project. Mac D, social media inapatikana kwenye kwa jina gani?
Yeah. Mac Dizzo 255, Official Legendary Wolf. Follow my account Instagram, Official Legendary Wolf, Official Mac Dizzo 255, Official Legendary Wolf, YouTube Mac Dizzo 255. Yes.
Umesema upo kwenye ma platform mengine huko.
Boomplay Mac Dizzo. Utapata ngoma zangu pale zote, utapata ngoma zangu zote Boomplay pa Mac Dizzo. Mac Didi, Mac Daddy, Mac whatever man.
Okay. Poa sana. Hapa ni King Jada Hoteli.
Yeah, the Alpha.
Kwa mahitaji ya vyakula, vinywaji, sehemu za kupumzika, kumbi za mikutano na vikao. Hapa ni mandhari safi kwa vitu vyote hivyo. Gharama zao ni nafuu, lakini huduma zao ni bora sana. Unaweza ukafika hapa katika jengo la Morocco Square, halafu ukifika tu utaona mwenyewe King Jada Hoteli namna gani ilivyo, ni nzuri na inakufaa wewe na familia yako, lakini wewe pia na wafanyakazi wenzako, wewe kwa ajili ya biashara zako. Hapa ni sehemu salama sana sana sana. Usisahau kutufuata YouTube channel, jina ni moja tu, Bongo Project. Fuatilia vipindi vyetu huko, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kutokana na kile ambacho unakiona kupitia video zetu. Brother, unaweza ukasema unamshukuru nani na nani ambao walikuweka kwenye ramani ya muziki wa Bongo Flava?
Yeah. Mimi kwa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uzima na afya na mpaka leo nazidi kupambania game kwa sababu sijaitupa game. Mwenyezi Mungu napenda kumshukuru sana. Na wadau wote wa Bongo Flava, wasanii wenzangu, mshikaji wangu Dina Pladas, au sio bwana? Au sio? Na wengine wote ambao wako na mimi katika hizi harakati, kwa sababu kwamba wanavyosema kwamba Legendary Wolf, I shine, you shine, we shine together. Legendary Wolf, au sio bwana? Tuko katika harakati za kupambania muziki, bado hatujachoka, bado hatuja mpaka kieleweke. Yeah.
Talenta.
Huh?
Hamna shida. Talenta wanasema.
Yeah. Yeah.
Hakuna shida. Shukrani sana. Lakini unamkumbuka producer wako wa kwanza kabisa kukurekodia?